Kubali kutubu madhambi yako. Hamuwezi mkaumbwa na Mungu mkamtumikia shetani. Okoka, funika uchi wako, toka kwenye uchafu wa dhambi. Kubali kuokoka na kutubu madhambi yako. Na wengine. Pokea Yesu wa Nazareti. Kubali kuokoka na kuachana na dhambi. Ni siku za mwisho. Biblia toba. Kubali kumpokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, ni siku za mwisho. Biblia inasema nitaleta njaa, si njaa ya chakula, nitaleta kiu, si kiu ya maji. Kuyakosa mahubiri, kulikosa neno, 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 kulikosa neno, maana yake kumkosa Yesu. Kubali Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, ni siku za mwisho. Habari njema kwa watu wote. Kubali kupokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Habari yaani mnabembelezwa utafikiri ni faida hiyo. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, ni siku za mwisho. Mpokee Simba wa kabila la Yuda, mpokee Mwokozi wa ulimwengu. Kubali kuokoka, jitenge mbali na dhambi mwanangu. Kubali kuokoka, ni nyakati za mwisho. Achana na dhambi, achana na dhambi. Hakuna kitakachowanyonga kama umaraya.
Kweli, sema sema tukuone.
Zinaa iko kutafuna watu, zinaa iko kutafuna. Umejaribu kubadilisha wanaume, mnashangaa kidonda cha ndoa kiko pale pale. Yaani ukibadilisha mwanaume hata kama unaendelea kusali kweli, ukiingia wakati Mungu hayupo, kama Mungu yupo,
Sema sema tukuone.
maadamu Mungu yupo, huwezi kuingia mbinguni na umalaya wako. Tena kidhibiti kikubwa ni ule umalaya wako. Ndio maana mibaba mnasema nimechoka na huyu mwanaume. Asiyetoka na mwanaume saizi nani? Wewe ndio huna akili. Wenye akili wanajitunza,
Amina baba.
wenye akili wanapambana.
Amina.
Hata akifukuza nabaki peke yake.
Amina, amina, amina.
Ukienda kuolewa tena, wewe huna akili,
Sema sema tukuone.
huna akili wewe. Wote walioachwa na waume zao wanajitunza, wanajaribiwa, lakini wanajitunza.
Sema sema tukuone.
Wanasema aibu hii nitaipeleka wapi?
Amina.
Maisha bila Yesu. Mnavyotafuta hela, mngetafuta Mungu hivi. Kukurode hela, kumbe madeni kikuongera. Je, mtaona jioni ya leo mtarudi nyumbani mkiwa na madeni tena. Una mtaji wa 80,000, una deni la 800,000, hata kichwa chako hakifanyi kazi.
Sema sema tukuone.
Mumeathirika akili, mmeathirika ubongo, mumeathirika miili yenu, mnakonda utafikiri mna ukimwi. Mko kuhangaika kwa ajili ya pesa, pesa, hela imetafuna wahubiri. Hata kama wewe ni limamu umepora ndoa ya mtu, wanasema endelea hivyo hivyo, mbinguni utafika. Ukafika mbinguni na uchafu wako. Kama ndio hivyo basi, ile mbingu ni ya makahaba. Kama ndio hivyo,
Amina, amina, amina.
ule mji ni wa watakatifu, ule mji ni wa walio safi.
Amina.
Maisha bila Yesu.
Ni sawa na bure tu.
Na ndio maana wanawake wengi sasa hivi mmekuwa malaya. Kwa hiyo hata nikiingia hapa mnajifanya mnaongea na simu ili asiingie. Mimi ninaingia, yaani neno linaingia,
Amina.
neno linapenya.
Amina.
Alafu unapofanya umalaya nasema kufa ufe,
Kweli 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 baba.
kwa sababu unapoanza kuumwa ukisema tukuombee utapona, utarudi tena kuwasumbua wanawake wenzio, ufe. Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake mshahara wa umalaya ni kifo, maana yake ufe.
Nahubiriwa habari za Yesu, unabembelezwa. Kubali kuokoka. Mpokee Yesu leo. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka. Waache wanaume wanaofanya umalaya. Achana nao. Achana na wanaume. Mpokee Yesu leo. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ambatana na Simba wa kabila la Yuda. Acha kuishi maisha ya ukahaba. Acha kuishi maisha ya ulevi. Biblia inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima. Kubali kushikamana na aliye juu. Tumikie Simba wa kabila la Yuda, tumikie Yesu wa Nazareti. Kubali kuokoka ni siku za mwisho. Habari njema kwa watu wote. Kusema okoka, pokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, ni nyakati za mwisho. Pokea Yesu leo, kubali kuokoka. Maisha bila Yesu hayana raha. Miaka ambayo mko kwenye ndoa hii sasa, hamkutani mfanya ambalo ni Yesu mchana ni mchana na mimi mke. Maana sasa hivi wanaona hata bila kufanya umalaya bado huna akili. Una mikono mitano umezaa na wanaume watatu, alafu ndio umeokoka. Umeenda wapi? Machukia mimi vile ndiyo. Anza wewe, wewe ni malaya, utafikiri mtu. Kubali kuokoka na kutubu madhambi yako. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka na kutubu madhambi yako. Narudia tena kusema, yaani kwenye soko hili kama huku shetani kwa hali na mali, kwa gharama zote, kwa kutumia nguvu ya jina la Yesu. Kwa maana lazima uwe makini kwenye safari ya kwenda mbinguni. Usiangalie watu watasema, hawatasema. Simama kwenye neno. Mtu yeyote aliyepewa ndoa akaingilia ndoa ya kwako, mume wako ameoa mwanamke mwingine akifiwa na mtoto, alafu nasema naenda kumwona mke mwenzangu, ila mko kumsaidia shetani kazi. Hiyo kazi ni ya shetani, yaani kulipa kumdhuru shetani bongo. Yaani aliyeboa hiyo ndoa yako awe ni yeye amekufa, mwache. Akiwa na mtoto achana naye. Mungu alikuumbia mume, sio na wake na mke. Aliyeongea yule ni muuaji. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa Warumi 6:23 neno linasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima. Kwenye kitabu cha Yohana 5:16 Biblia inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Uzima tulio nao, uzima tuliopokea, sio wa kuchezea. Simama na uzima, simama na Yesu, maana Yesu ndio uzima, njia, kweli na uzima. Kuliko kuisapoti dhambi. Maana yangu nasema Yesu naidhinisha hili jambo alilolifanya mume wangu ni halali. Wewe ndio ikushinde, ila Yesu asikushinde. Msalaba usikushinde, Mwokozi asikushinde. Ubinadamu kama nyoka, unaanza kusema niliona nitumie huku. Hakuna kutumia huku kwenye dhambi. Zako mpokee Simba wa kabila la Yuda. Biblia inasema na itakuwa siku za mwisho, nitaleta njaa, si njaa ya chakula, nitaleta kiu, si kiu ya maji, njaa ya kulikosa neno, njaa ya kukosa neno, kiu ya kukosa neno. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, ni siku za mwisho. Mpokee Simba wa kabila la Yuda, ambatana na Yesu.
Upone kwenye ziwa la moto. Mkubali Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Watu wote kubali kuokoka, kubali kuokoka. Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa injili kukutafuta na kuna wakati wa kuitafuta injili, maana ndilo neno la Bwana. Maana Biblia inasema watalitafuta neno, watalitafuta neno. Wanawali wazuri, vijana wazuri watalitafuta neno, watazimia kwa kiu, kwa hamu na uhitaji. Maisha bila Yesu, maisha bila Yesu. Fanya sana umalaya, fanya sana umalaya, fanya fanya, utatukumbuka. Simba wa kabila la Yuda, Mwokozi wa ulimwengu. Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye atapata bure. Yesu ametoa uzima bure, Yesu ametoa wokovu bure, Yesu ametoa ukombozi bure. Anasema kila atakaye atapata bure. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni siku za mwisho, ni nyakati za mwisho. Bwana afanye nini juu ya maisha yako? Ametoa wokovu bure, ametoa kukausha dhambi bure, ametoa kuokoa bure. Bwana ametoa uzima bure, na kila atakaye atapata bure. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Simba wa kabila la Yuda, uzima wa dunia hii uko mikononi mwa Yesu. Uzima wa maisha haya uko mikononi mwa msalaba. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni siku za mwisho, ni nyakati za mwisho. Kila mmoja fikirie toba, kila mmoja fikirie kuokoka. Toka kwenye pepo la dhambi, toka kwenye pepo la upagani, toka kwenye pepo la kutokuokoka. Okoka na kutubu dhambi zako. Ni siku za mwisho. Pokea Yesu leo. Ukinisogelea nitakung'ata shingo. Nami injili yangu haina kesi hata serikalini. Nina usemi kwenye taifa hili. Maisha bila Yesu mkuate tena wakati mmedumbukia kwenye shimo. Maisha bila Yesu, unapofanya malaya wewe ni mbwa, kwa sababu mbwa haichagui lolote dume linaloenda pale, yenye inapokea tu. Umezaa mtoto alafu hujaolewa, wewe ni mbwa. Maisha bila Yesu, wewe ni mbwa. Mpagani ni laana.
Amina.
Wewe ni umeolewa, umeachika, umeenda kuolewa tena, wewe ni mbwa. Ndio maana kila mtoto ana sura ya kwake, maana yake wewe ni mbwa. Mbwa ipandishwagi na dume moja, mbwa inatafuta yoyote atakayepatikana. Wewe ni mbwa. Maisha bila Yesu wewe sawa na mbwa. Ukikataa kuokoka umelaaniwa, tena ni mbwa. Upagani ni laana, tena ni uchawi. Maisha bila Yesu. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo. Dhambi ni mzigo. Dhambi ni sawa na mbwa anayetenda dhambi. Mnazaa tu vitoto. Mungu alinisaidia. Utamkuta unayemchezea, utamkuta. Mungu amekutuma Mungu kufanya ubara. Mbwa wewe. Koa kama unakukoa. Na ndio maana wanawake mnajenga nyumba huku mnafanya umalaya, mnasema namshukuru Mungu toka nilivyoachika kwa mwanaume yule, Mungu hakunikata mikono, nimejenga nyumba. Huku unatoa uchi wako unasema namshukuru Mungu. Mtamkuta. Subiri ukate roho, utamkuta. Utamkuta. Adhabu aliyoiandaa Yesu. Mtamkuta. Wafanyeni tu malaya. Na wachungaji wanasema tukifika mbinguni tunapumzika. Na ukahaba wenu. Utaingia mbingu ya nani na malaya wako? Utaingia mbingu ya nani na uchafu wako? Utaingia mbingu ya nani na umalaya wako? Maisha bila Yesu, Maisha bila Yesu utatukumbuka tunapo kubali kuokoka ni siku za mwisho. Ile ugonjwa ulio nao, ukiachika kwenye ndoa ukaolewa tena, ukiingia mbinguni wakati Mungu hayupo, na uzuri wa mbinguni hakuna njia. Ndio maana Yesu anasema nikishamaliza kuyaandaa hayo makao nitakuja niwachukue. Maana yake hakuna njia ya kwenda mbinguni hadi amiri jeshi mkuu Simba wa Yuda aje kutuchukua. Maisha bila Yesu. Kwanza wote mnaofanya umalaya kufa na mufe. Fanya umalaya alafu sema Bwana niombee, urudi tena uzinzi, urudi tena ufanye umalaya, kufa na ufe. Na utakufa na umalaya wako huo na kichwa hicho. Kufa utakufa. Umeputuka ito, utakiona cha moto. Huna jeuri kwenye neno la Mungu, huna jeuri. Kama unajifanya ni mjanja, neno la Mungu ni zaidi ya wajanja, na ndio maana mnakufa mnaliacha neno. Mjanja ni yupi? Mjanja ni neno. Mkisema wajanja, mna ujanja gani na ukahaba huo? Ni wachafu kwenye sura, ni wachafu kwenye uchi wenu. Kwenda huko. Waliokoka wanajitunza, waliokoka wako safi. Ukiwaeleza ukweli, mnasema tunatukana matusi. Unafanya umalaya. Sasa umalaya ni usafi, umalaya ni uchafu. Na Biblia inasema kila tendee dhambi afanye uasi. Mimi hapa siko kanisani, subirini wale mnaowaomba makanisani, mkitoa visadaka na mafungu ya kumi wanasema endelea hivyo hivyo. Hata kama kichwa chako ni kopo, ni malaya, wanasema twende. Hakuna makanisa yanayoongoza kupora ndoa za watu kama makanisa ya Kipentekoste. Mpaka wachungaji wote wa Kipentekoste atakayeonekana mfunga pingu tupu ndani, baba wako kuharibu kazi ya Mungu. Subiri nije niwatokee usiku, nitawaonya hadi shimo. Wewe jaribu kunisogelea, nitakung'ata. Akili wote waliokoka ndio wenye fahamu vizuri. Mwenye akili anajitunza, atendi dhambi. Usiyekuwa na akili ndio unayefanya dhambi. Habari kwa kulaaniwa. Unapofanya dhambi, kuingia mbinguni halali ulivyopora mume wangu, tayari tuko kumsaidia shetani kufanya kazi.
Amina baba.
Fanya umalaya, watu wangeacha umalaya. Ni mama likipora ndoa ya mtu likipiwa liache ukutaniko. Yaani kumbuka kupinya ni vitendo.
Yule baba nenda
Ndio kutuliseta migongo.
hey.
Shetani alitakiwa aende peke yake jehanamu.
Hey.
Ila mliko mwe wako mkore kiboko.
Hey, vipi to?
Basi kona aliaji umuntu, kona aliaji umuntu.
Unakula nyanyo wako hadi ya.
Mtu amepora, yule sio adui. Yesu anasema wapendeni adui yenu.
Hey, nenda.
Yule sio adui. Yule ni muuaji.
Mm.
Usifanye mchezo. Nyie ni wanawake, nyie mnajua kabisa. Mwanamke mwenzio akiingilia ndoa ya kwako, kwako tukugomba.
Anauma baba.
Wingine pakitara kusambiri ivindu kaya pamusi mboza pakile mboza pakile mboza ule maso.
Eh.
Usifanye mchezo.
Hey.
Ndio maana Yesu alitoa maonyo haya. Akasema kila mwachaye mkewe akaoa mwingine anazini, na kila aliyemwacha mumewe akaolewa na mwanaume mwingine anazini.
Amen.
Ndio alipokataza hapo peke yake hapo. Na hapo ndo walitupa mawe. Sikia anatupambira na kanisa. Hapo wachungaji wanaangalia tukibariki vile vitoto na kusema kanisa mshangilie Mungu. Huyu binti kwa kweli aliteleza kidogo, amerudi tena. Tumshangilie Mungu. Tumsaidie shetani kushangilia. Hamjasimama na neno.
Ni hiari yako kuokoka. Kuokoka sio lazima. Ingekuwa lazima, singekuwepo mpagani. Ukitaka kuendelea, ila Mungu kutia huruma miaka hii. Maisha bila Yesu hayana amani. Maisha bila Yesu hayana amani, hayana raha, hayana furaha. Kubali kuokoka ni siku za mwisho. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpokee Yesu leo, mpokee Simba ya Yuda. Kubali kuokoka ni siku za mwisho. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka ni siku za mwisho. Mkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Habari njema kwa watu wote. Kubali kuokoka ni nyakati za mwisho. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Habari njema kwa watu wote. Kubali kuokoka ni zama mbaya, ni nyakati za mwisho, ni zama mbaya, ni nyakati za toba. Tubuni, kwa maana ufalme wa Baba umekaribia. Kubali kuokoka na kutubu dhambi zako. Mkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka ni siku za mwisho. Pokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Habari njema kwa watu wote. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka. Mpokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka. Habari njema kwa watu wote. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Habari njema kwa watu wote. Kubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka na kuacha dhambi. Ni nyakati za mwisho. Kila mmoja fikirie toba, kila mmoja fikirie kutubu. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka ni siku za mwisho. Habari njema kwa watu wote. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kubali kuokoka na kutubu dhambi yako. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ufalme wa Mungu umekaribia. Mpokee Yesu leo, mpokee Yesu. Kubali kuokoka, kubali kuokoka, kubali kuokoka, kubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Habari njema kwa watu wote. Mpokee Yesu leo. Kuokoka na kuacha dhambi. Makahaba tubuni, walevi tubuni, waovu wote tubuni, wenye dhambi wote okokeni. Kubali kumpokea Yesu leo. Leo vichaa wa dhambi, vichaa wa umalaya, okoka. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka na kutubu dhambi zako. Ni siku za mwisho. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni kwa maana Yesu amekaribia kuja kulichukua kanisa, kuja kulinyakua kanisa. Kubali kumpokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpokee Simba wa kabila la Yuda.
Dawa ya meno.